Na sasa tuungane na mwenzangu Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari kutuletea habari mbalimbali za dunia.
Maafisa wa afya nchini Zimbabwe wameanza kutoa chanjo kwa watu wanaoishi katika miji mikubwa ikiwa ni juhudi za kudhibiti mlipuko mkubwa wa kipindupindu ambao umeua watu 49 na kuambukiza maelfu. Watu milioni 1.4 watapatiwa chanjo hiyo ili kuzuia kusambaa kwa kipindupindu. Mlipuko wa kipindupindu ni pigo kubwa kwa serikali ya Zimbabwe yenye kibarua kikubwa cha kufufua uchumi wake ambao umedorora chini ya utawala wa miongo minne wa Rais Robert Mugabe. Raia wengi wa Zimbabwe wanahisi kwamba serikali haijachukua juhudi za kutosha kukabiliana na kipindupindu na kwamba chanjo hiyo ingetolewa pia kwa watu wanaoishi vijijini. Maelfu ya raia wa Yemen wamefanya maandamano katika mji wa pili kwa ukubwa nchini humo wa Taiz, wakilalamika hali mbaya ya uchumi katika nchi yao inayogubikwa na vita. Waandamanaji walibeba mabango yanayoshutumu utawala wa sasa wa muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia, wakidai kwamba wanawaibia mafuta na rasilimali ya gesi. Waandamanaji wanataka muungano unaoongozwa na Saudi Arabia kufungua uwanja wa ndege na kurejesha rasilimali ambazo zimeibwa. Bei ya bidhaa imepanda sana nchini Yemen na kufanya gharama ya maisha kuwa kubwa sana. Na serikali ya Nigeria imetangaza mafuriko yanayoyakumba majimbo 12 kuwa janga la kitaifa baada ya kuua watu 199 na maelfu kuachwa bila makazi. Jamii 130 zimeathiriwa na mafuriko, maboma ya watu kujaa maji. Usafiri pekee katika shughuli ya uokoaji ni matumizi ya boti. Katika jimbo la Niger, watu 40 wamepoteza maisha. Mafuriko yameshuhudiwa nchini Nigeria kwa muda wa wiki mbili sasa kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Mabwawa mawili makubwa katika sehemu zilizoathirika yamejaa maji kupindukia na maji hayo kuingia kwenye makao ya watu. Aliyekuwa rais wa Korea Kusini Lee Myung-bak amehukumiwa miaka 15 gerezani kwa makosa ya ufisadi baada ya kuwa kizuizini tangu mwezi Machi. Japo Lee hakuwepo mahakamani wakati wa hukumu yake kama hatua ya kupinga kesi hiyo kuonyeshwa moja kwa moja na televisheni za nchini humo, ameamuriwa kulipa kiasi cha dola milioni 11.5 kama faini. Alishtakiwa kwa makosa ya kupokea hongo ya mamilioni ya dola kutoka kwa kampuni ya Samsung na makampuni mengine wakati akiwa madarakani. Na aliyekuwa rais wa Peru na mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa Alberto Fujimori amemwomba rais wa sasa asimpeleke jela, akisema kuwa itakuwa hukumu ya kifo. Mahakama ya juu ya Peru ilitoa maamuzi kwamba Fujimori hakuwa na haki ya kisheria kuachiliwa huru kutoka gerezani mwaka jana kwa sababu alipatikana na makosa ya uhalifu dhidi ya binadamu. Fujimori amemwomba Rais Martin Vizcarra kumwachilia huru akiwa katika kitanda cha wagonjwa hospitalini anakotibiwa baada ya kuugua alipohukumiwa upya, akisema kwamba afya yake ni dhaifu sana kurejea gerezani na kumwomba Rais Vizcarra kutomhukumu kifo.